Tukishakuwa tunajenga minara holela bila kufuata taratibu za ujenzi, bila kufuata utaratibu wa halmashauri, bila kufuata kanuni za usalama, maana yake watu wengine ambao wenye nia ovu na nchi yetu watajua kwamba Tanzania ujenzi wa minara unajenga holela, unajengea unavyotaka. Kuna siku tutakuta tumepandikiziwa mabomu, kuna siku tutaoteshewa mabomu, halafu utashangaa siku moja nchi yote haiko salama. Kwa hiyo ni lazima sasa, ni lazima, sitoi ombi, ni lazima mtoa huduma yoyote atakapopata tenda yoyote ni lazima apite ofisi ya mkurugenzi. Mkurugenzi kazi yake ni kutoa gharama ya pale, lakini pia atashirikiana na mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji na madiwani wa eneo husika kutambua umiliki wa eneo ambapo huo mnara unaenda kuwekwa. Asipotambulika, msiruhusu ujenzi wowote. Mkurugenzi, usitoe building permit ya mnara wowote bila kumfahamu kama yule ambaye wanaenda kujenga pale mnara ni mkazi wa eneo hilo, na mwenyekiti wa kijiji anamtambua, mheshimiwa diwani anamtambua. Nje ya hapo hatutoruhusu mnara ujengwe katika eneo hilo. Naomba mikataba ya miaka 99 isito, hata kama mkiingia mikataba ya kupangisha miaka 99, kunakuwa na review kila baada ya muda fulani. Inawezekana tukakubaliana kila baada ya miaka 3 mnafanya review, lakini hakuna kuingia mikataba ya hovyo kabisa ambayo inakuja kuwaumiza wananchi wetu huko. Kwa nini tufanye hivyo jamani? Miaka 99 ya wapi hiyo? Miaka 99 unataka kuinunua nchi yetu? Maana yake kwamba unatuambia kwamba hatutoweza kuja kufanya kitu kingine pale kwa miaka 99, hata kama usipoendelea kutoa huduma ya nini? Ya mawasiliano. Sasa hilo halitowezekana, Mheshimiwa DC.
Wilaya ya Kongwa bado ina changamoto ya mawasiliano ya upande wa data, kwa maana huduma za internet kwa maeneo mengi, kwani teknolojia inayotumika katika minara hii ni ya zamani, kizazi cha pili 2G na kizazi cha tatu ambao ni 3G. Ni maeneo machache sana hususan Kibaigwa na Kongwa mjini ndio unaweza kupata kizazi cha nne ambao ni 4G na LTE.
Inaathiri sana, inaathiri sana. Kuna vitu siku hizi tuna share. Nataka nifanye biashara fulani nirushe kwenye mtandao wa internet kwa kupitia WhatsApp au Insta, lakini hautaonekana kwa sababu mtandao unagoma.
Tusaidie tu ili tuwe tunapata mawasiliano kwa muda wowote au kwa muda mwafaka wote. Maana hapo tunakuwa labda unakuwa una shida na mtu unakuwa unamkosa, atapatikana baadaye. Kwa hiyo tunaomba atusaidie kwa hilo.